Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Kilichobadilika ni mfumo.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr.
Kondomu zipo na sisi kama serikali tumeagiza kondomu zaidi ya milioni 30 ambazo zipo za kutosha kabisa, lakini kilichokuwa kimebadilika ni mfumo wa usambazaji.
Faustine Ndugulile amesema uhaba wa kondom uliokuwepo miezi michache iliyopita umepatiwa majibu baada ya serikali kuingiza nchini kondomu milioni 30 ambazo zimeanza kusambazwa kwa utaratibu mpya.
Kwa zamani kulikuwa kuna taasisi ambazo zilikuwa zinasambaza zinauza, lakini sasa yale mambo yamebadilika. Kuna taasisi nyingine ambazo zimepewa majukumu ya kufanya usambazaji huo, lakini kikubwa ambacho tutakifanya sasa hivi ni kuhimiza.
Amesema hayo katika mkutano na wadau wa afya wakati wa uwasilishwaji wa taarifa za utendaji kazi wa mapambano dhidi ya ukimwi ulioandaliwa na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR jijini Arusha. Pia amesema serikali imeweka utaratibu mpya wa kuainisha takwimu zinazohusu mapambano dhidi ya ukimwi badala ya kila shirika kuzungumza takwimu zake ambazo hazijaratibiwa na serikali.
Kilichobadilika ni mfumo. Kondomu zipo na sisi kama serikali tumeagiza kondomu zaidi ya milioni 30 ambazo zipo za kutosha kabisa, lakini kilichokuwa kimebadilika ni mfumo wa usambazaji. Kwa zamani kulikuwa kuna taasisi ambazo zilikuwa zinasambaza zinauza, lakini sasa yale mambo yamebadilika. Kuna taasisi nyingine ambazo zimepewa majukumu ya kufanya usambazaji huo, lakini kikubwa ambacho tutakifanya sasa hivi ni kukimiza na kuisimamia vizuri hiyo mifumo, kuhakikisha kwamba taarifa zinafika kwa walengwa na huo usambazaji unafanyika kwa kadri na kuhakikisha kwamba jamii inapatikana. Lakini nchi kama nchi tunazo kondomu za kutosha kabisa. Lakini nimetumia fursa hii kwa vile kuelekeza kuhakikisha kwamba tunahitaji tuboreshe mfumo wetu ya takwimu ili tuwepo na uwiano katika hizo takwimu ambazo zinawasilishwa hapa. Kwa sababu katika mkutano huu nimesikia takwimu mbalimbali. Ni vizuri sasa takwimu tunazoziongelea ni iwe za wote, kwa sababu tuna wadau wengi wanaoshiriki katika mapambano haya ya dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Ni sasa tumetoa maelekezo na hili ni agizo la serikali kuwe na mfumo mmoja wa takwimu na ambao kila mmoja atahakikisha kwamba anachangia katika zile takwimu na kuboresha ule mfumo wetu, ili tunapokuwa tunaongelea takwimu za masuala ya ukimwi nchini basi tuwe tuna mfumo mmoja. Lakini nimehamasisha kwamba makongamano kama haya yawe yanafanyika mara kwa mara, ili sasa watafiti wetu, wanazuoni, watunga sera na walengwa ambao wanapata huduma hizi waweze kuwa nakaa na kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusiana na afua ambazo zinatekelezwa.
Kutekeleza hayo majukumu yetu, tunashirikiana na wadau mbalimbali.
Mkurugenzi mtendaji wa NIMR Profesa Yunus Mgaya amesema anashirikiana na wadau mbalimbali katika kufanya tafiti zikiwemo za mapambano dhidi ya ukimwi.
Katika kutekeleza hayo majukumu yetu, tunashirikiana na wadau mbalimbali, na baadhi ya hawa wadau wanatujengea uwezo wa kitafiti, kuimarisha maabara zetu, lakini pia kutuwezesha kirasilimali fedha kufanya hizi tafiti. Tafiti ambazo tunafanya zinalenga kutekeleza mikakati wa mpango wa afya wa Wizara ya Afya, kwa sababu sisi ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo tunatekeleza malengo yaliyowekwa Wizara ya Afya kwa kutoa ushahidi. Tukifanya utafiti ukikamilika, yale matokeo ya utafiti ambayo tunayapata ni kwa ajili ya kusaidia kujenga hoja kwenye sera, kurekebisha sera na kuimarisha utekelezaji wa afua mbalimbali kulingana na tafiti ambazo tunafanya.
Kuna kondom za aina tatu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kupambana na Ukimwi nchini TACAIDS, Dr. Leonard Maboko ametolea ufafanuzi wa uhaba wa kondomu za bure ambazo kwa sasa zinatolewa kupitia asasi zisizo za kiserikali.
Kuna kondom za aina tatu. Kuna kondom ambazo tunaita ni za bure, yani watu wamesema tunaziita ni public condoms. Lakini pia kuna kondom ambazo ziko za social marketing tunaita, yani ambazo zinauzwa kwa bei nafuu. Na hizo mara nyingi zilikuwa zikisambazwa Tanzania kwa njia ya PSI, wale ambao ni salama condom. Lakini kuna condom pia ambazo ni za biashara kabisa. Ndio maana unaweza kukuta kuna Rough Rider na nini viko madukani. Sasa kwa hiyo kuna mianya mitatu. Lakini tunapozungumzia labda uhaba wa hizi kondom ambazo ni za public au free condoms, ni kwamba zenyewe kwa kawaida huwa zinasambazwa kupitia vituo vya afya au kwenye zahanati, kwamba zikija zinapitia katika mfumo wa Wizara ya Afya, zinakuja MSD, MSD wanapeleka kwenye zono ofisi zao, Alafu zone office wale idara ya afya katika kila halmashauri wanakuwa wanaziagiza. Sasa ni kweli mwaka jana mwishoni kulikuwa na uhaba wa kondom, lakini sasa hivi kama alivyosema naibu waziri, zipo nyingi sana zimeshaletwa na awamu ya kwanza ya milioni 30 zimeshafika. Sasa ni swala kuhamasisha watu kuweza kujua kwamba tayari zimesha kuwepo ili kwamba wakazichukue. Lakini mfumo pia umebadilika kidogo, kwa sababu watu walikuwa kwenda kuchukua zile free condom kwenye vituo vya afya, kwenye dispensary inakuwa ni ngumu wengine kwamba kuzipata. Kwa hiyo sasa mfumo uliopo sasa hivi ni pamoja na kushirikisha NGOs, kwamba NGOs nazo zinaweza zikaenda kuchukua condom kwenye stores za zile za zone za MSD, au wakachukua kupitia kwa mfamasia wa wilaya.
Subscribe MCL Digital.